وكفر عنا سيئاتنا مع الأبرار.
Amin.
اللهم أذن أسماءنا بالحج.
Amin.
اللهم أذن أسماءنا بالحج.
Amin.
اللهم أذن أسماءنا بالحج.
Amin.
يا من أمرت إبراهيم أن يرفع قواعد البيت، فكان بيتك المكرمة ومشرفة عند أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ارحمنا رحمة واسعة واجعل لنا كمال الخير، كمال البركة، كمال الرحمة، كمال حسن الخاتمة.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili kubwa ambalo ndugu zetu wameenda kuikamilisha ibada ya hija, nguzo yetu ya tano. Mungu amewapeleka salama na wamerudi salama. Ilikuwa tunawaombea Mungu awapeleke salama, wafanye ibada kwa salama, kisha warudishe salama, na Mungu ametuitika, limekamilika hili. Hivi sasa wao tunawaomba kutuombea sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tumeitekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haji anapotoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, mpokeeni kabla hajaingia ndani ya nyumba yake, na kisha mtake kwake dua na awatakie istighfari, msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na hapana shaka Alhaji mkurugenzi wetu amekwisha tuombea hilo, ametuombea na sisi twende, riziki zetu ziwe nyepesi. Ameomba Mwenyezi Mungu atupe afya, ametuombea pia na mji wetu uwe katika amani, na ametutakia rehma na baraka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeikamilisha sunna hii na hatuna shaka mahujaji walioko hapa wamekuja hali ya kuwa ni tahira, wametakata wazuri, wamekamilisha nguzo yao na kila kitu walichokuwa wamebeba kwenda Maka wamekiacha huko, wamerudi na mazuri yote yaliyokamilika. Hatuna shaka juu ya dua hii. Nikuombeni hivi sasa tutafuata taratibu jinsi zilivyopangwa, kwamba nimesikia hapa muongozaji anasema tunafika kwa Bwana Alhaji Adinan, na baada ya hapo tutapata yale ambayo yameandaliwa hapo na salamu pale, kisha tutaendelea mpaka kule kwa Mzee Omari Ilala, nako vile vile tutampeleka mama pale afike nyumbani kwake, kisha ndio tutatawanyika na kupewa ratiba itakayoendelea baada ya hapo. Ndio sunna hii, ndio sunna na ndio Uislamu kama alivyotuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ninasema haya inshallah kwa niaba ya shekhe wetu wa wilaya Shekhe Hamisi Nchalo, yeye yuko Dar es Salaam, ilikuwa tuwe naye hapa kuwapokea ndugu zetu hawa, lakini yeye yuko kule. Nafikiri Mungu akija iki nimepata baraka ya kwenda haji na mimi inshallah.